All right, listen to this next story. Now, it is a rare mix of joy and unique struggles for a deaf couple living in Turkana County who were recently blessed with triplets. Now, given their hearing disability, the couple is living with numerous challenges, bringing the triplets up, given that they cannot even hear the triplets cry. Our very own Maria Nyambura gives us the story.
In Methewan village, Lodwar, Turkana County, Xavier Ekal and his wife Mildred Mukonzo, both deaf, go about their daily chores, all while adjusting to a life-changing reality, taking care of triplets. Just 2 weeks ago, the couple welcomed 3 healthy babies, 2 boys and a girl. While the birth brought them immense joy, it also ushered in challenges.
Hata alipata watoto watatu, ilikuwa ni baraka kwake sana, kwa sababu haijawahi tokezea mlemavu wa Turkana County mzima amekuwa na watoto watatu. Anasema hakuwa anajua ako na mke wake ako na watoto watatu. Alienda hospitalini ndiposa akaskaniwa. Wakati alipata ni watoto watatu, walishangaa sana.
Xavier, who is also physically disabled and unemployed, says supporting the children, especially during nighttime, has proved tough for them. They cannot hear when the babies cry.
Mtoto analia analia almost 1 hour. Hao kuamka, mtoto anamgusa ndio anaamka. Angependa aulize Gavana Jeremiah na Morkai na Potkan asaidie hao na caretaker mmoja.
The couple relies on menial jobs, struggling to make ends meet.
Isaidie hii familia ya Ekaran. Iingilie kati, itasaidia hiyo familia aje kupata chakula, sababu maisha yao ni ngumu sana.
Sasa nilikuwa naomba tu serikali, tafadhali mkaweze kuwatafutia caretaker ambaye atasimama na wao kuwasaidia watoto ili wakuwe wakubwa, wasikuwe visiwi kama wazazi wao, kwa sababu wakikosa caretaker pia hao watanyamaza tu.
Miriam Nyambura, Citizen TV.